Maji unayotufuatilia hivi sasa na kukaribisha katika wasaa mzuri ambao tunakutana kuhabarishana habari za kimichezo, lakini hii inakuwa ni uchambuzi umesheheni mengi ya kimichezo tunazungumza hapa. Jina langu naitwa Frank Charles Kibebe, mchambuzi wangu ni Imani Kevin Mbaga, lakini kwa mbali unamwona Rahim Viana akiwa anaendelea na majukumu ya hapa na pale kuhakikisha mambo yanakaa safi kabisa. Tutaungana naye baadaye kuangalia kwenye tetesi kuna nini, ili tuweze kusonga wote kwa pamoja katika gurudumu la Kabumbu TZ. Nikumbushe tunaweza ukasubscribe account yetu YouTube kwa jina la Kabumbu ili uendelee kupata habari za michezo, lakini pia usisahau kulike page yetu ya Kabumbu na page ya Yetu Media kwa habari kemkem za kimichezo. Moja kwa moja tunajikita hapa nyumbani, alafu baadaye pia tutatazama habari za michezo kimataifa, ambapo jana kulikuwa na mchezo wa ligi ya Vodacom Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ali maarufu kama Taifa Kubwa wakaibuka na ushindi wa mabao 3-2, dakika 15 zinaamua mchezo baada ya Simba kuwa wamefungwa mabao mawili, mwisho wa siku wanasawazisha na kuweza kuibuka na ushindi. Mbaga, mchezo ulikuwa na pressure sana.
Ulikuwa na pressure kwa upande mmoja. Simba walikuwa na pressure kubwa kwa sababu wametoka kupoteza mechi yao na Kagera Sugar, na kwa hiyo walikuwa wameshaweka rehani zile mbio zao za kuelekea ubingwa. Kwa hiyo mechi ya jana maana ni kwamba Simba walikuwa wanahitaji sio kupata sare au kupoteza, walikuwa wanahitaji ushindi. Ilikuwa ni ushindi wa lazima kwa sababu vinginevyo kama wangekuwa wamepoteza huo mchezo wametoka sare, maana yake ni kwamba wangetoa nafasi kubwa kwa wapinzani wao ambao wanashindania nao kwenye ubingwa kuweza kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kutoa ubingwa. Kwa upande wa Simba walikuwa na pressure kubwa zaidi, na hata namna walivyokuwa wanacheza walikuwa wanaonyesha kwamba walikuwa under pressure, tofauti na Mbao ambao bila shaka wao wanatafuta namna ya kujinasua kutoka mkiani au wanajinasua kutoka kwenye janga la kushuka daraja, lakini unapocheza na timu kubwa kama Simba au Yanga, maanake ni kwamba huna cha kupoteza kikubwa, kwa sababu ukifungwa sio ajabu, ni kitu cha kawaida. Kila mtu anategemea kwamba unaweza ukapoteza hiyo mechi.
Okay.
Yeah.
Na nafikiri hakuna kingine zaidi cha kuzungumza zaidi ya dakika 90.
Ya dakika 90 hakuna kikubwa cha kuzungumza. Kikubwa kilichotokea ni kwamba Mbao wanaweza wakajilaumu wenyewe kwa kutoibuka na ushindi. Waliumiliki mchezo kwa sehemu kubwa ya mchezo, na kitu ambacho kilikuja kuwagharimu ni uzembe wa dakika za mwisho ambao waliufanya uzembe kwenye marking, lakini pia goalkeeper alifanya uzembe kwenye namna alivyokuwa anafanya goalkeeping yake. Lakini upande wa Simba wanaweza ikawa wamepata fundisho la aina fulani. Joseph Omog jinsi anavyokipanga kikosi chake kwenye kuanza, nafikiri ni kitu ambacho anatakiwa ukiangalia mara mbili mara tatu. Kulikuwa na wachezaji ambao walianzia benchi ambao bila shaka walitakiwa waanze kuanzia kipindi cha kwanza kilipokuwa kinaanza.
Huyu ni mwenzangu Imani Kevin Mbaga, tukiwa tunasonga mbele katika uchambuzi ndani ya Kabumbu TZ. Kumbuka hapa ndio nyumbani ambapo unaweza ukakutana na habari za michezo hapa nyumbani, lakini pia uga mpana wa kimataifa. Leo Yanga ni kama wamekuwa na shaka na wasiwasi, ile secretariat na hofu pia na ile kamati ya masaa 72 ambayo inatarajiwa kufanya maamuzi pia ya kadi tatu za Mohamed Faki ambazo zinazungumzwa na Simba. Yanga wanasema wana hofu, hawana imani na ile kamati kwamba kuna mambo hayatotendewa haki ipasavyo, lakini pia wanadai kuna vigogo wengi upande wa Simba kuliko upande wao.
Ambao kwenye kamati. Unajua kamati hii ya saa 72 na yenyewe imekuwa ikileta gumzo kuanzia, haitaanzia hapa kwa Mohamed Faki, imeanzia muda mrefu sana.
Hapa
Na bila shaka mara nyingi sana wachambuzi wengi walikuwa wanashauri kwamba hizi kamati za TFF ziwe ni kamati ambazo zina wa include zaidi professionals, watu ambao ni wenye weledi katika swala linalobishaniwa au linaloshindaniwa. Kama wanatakiwa tuwe na watu wanasheria wawepo pale, tuwe na waamuzi angalau wawakilishwe kwenye ile kamati, lakini pia tuwe na wataalamu wa masuala ya soka. Sasa inapokuja ile kamati inaundwa kwa kutegemeana na vilabu hivi viwili, haya mambo ni lazima yaje yatokee. Kwa hiyo maamuzi ambayo yanataka, kwa mfano hili swala linapelekwa mpaka Alhamisi, sielewi ni la nini, kwa sababu ilikuwa ni swala la kwenda kwenye kumbukumbu, ripoti za waamuzi zipo, kwenda kwenye kumbukumbu.
Lakini kama kweli na kadi tatu za njano,
Na ndio hivyo, ilikuwa ni swala la kwamba mwende kwenye kumbukumbu, maamuzi yatakayotokea kama ana kadi tatu za njano, kanuni zinasema wazi kwamba timu yote itakayochezesha mchezaji mwenye kadi tatu za njano, timu hiyo itanyang'anywa ushindi wa pointi 3 na magoli 3 watapewa wale ambao wamepoteza mchezo.
maamuzi. Kwa hiyo kama ikikutwa ama ikitokea Mohamed Faki alikuwa na kadi tatu za njano, ni lazima watapokwa pointi 3.
Yaani hiyo ipo wazi. Ipo wazi. Nafikiri ni kanuni, sijaikumbuka vizuri, lakini kanuni ya 25 nafikiri kipengele B ndio kinazungumzia hiyo kwamba hiyo timu ikionekana imechezesha mchezaji mwenye kadi tatu za njano itanyang'anywa ushindi na pamoja na pointi 3 pamoja na magoli 3.
Shabiki wa Yanga msije mkamfikiria vibaya mchambuzi wangu Imani Kevin Mbaga.
Ni kanuni inasema hivyo, naam.
Hizo ni kanuni ndio zinasema hivyo, kwa hiyo msije mkatafuta baadaye. Maana hivi ni kama joto linazidi kuwa kali, joto linapanda.
Yeah, joto linazidi kuwa kali na mimi nafikiri ndio maana nasema kwamba nailaumu ile kamati kwa sababu kama wanazo kumbukumbu, yaani zile kumbukumbu ni kwamba mwamuzi anapompa mtu kadi ya njano huwa anaandika, na akishaandika ile ripoti ya mchezo anaipeleka bodi ya ligi. Kwa hiyo wao kamati wanachotakiwa kufanya pale ni kwamba waende kwenye kumbukumbu za waamuzi. Je, kulikuwa na mechi tatu mfululizo ambazo huyu mchezaji alipata kadi tatu za njano? Kama alikuwa ni hivyo, maamuzi yake yanajulikana. Kama haikuwa ni hivyo, maamuzi yake pia yanajulikana, kwa sababu Kagera wanachosema wao ni kwamba mchezaji wao amepata kadi mbili za njano kwenye ligi na kadi moja ya njano kwenye kombe la FA. Kwa hiyo wao wanasema hii haiingiliani. Sasa wao ndio wanaweza wakatutatulia huo utata.
Wakatutulia mpaka tutoke huko, nafikiri tutapata matokeo na Yanga wamezungumza hivyo, lakini haya sisi tumeyazungumza mapema sana, hata kabla haya hayajaanza kutokea tumekuwa tukiyazungumza.
Naam. Naam. Bila shaka, bila shaka. Naam.
Moja kwa moja hivi sasa naweza nikapaa nikiwa na mwenzangu Imani Kevin Mbaga kuelekea katika uga mwingine wa kimichezo, anga la kimichezo kimataifa. Najaribu kupita huku na kule kuangalia ni kitu gani ambacho kimeweza kuchomoza. Leo usiku kutakuwa kuna mtanange, tunasema ni mitanange, UEFA Champions League inarejea, na hii sasa ni hatua nyingine, hatua ya robo finali.
Naam. Hatua ya robo finali.
Kutakuwa na mshike mshike wa aina yake. Nijaribu kuangalia hapa Borussia Dortmund wao watawakaribisha Monaco robo finali ya kwanza. Wakati nyingine itakuwa kati ya Juventus na Barcelona. Tutazame mchezo kwanza wa Borussia Dortmund na Monaco man.
Unaweza ukawa na magoli mengi sana huu mchezo.
Kweli kabisa.
Yaani mchezo unaweza ukawa na magoli mengi sana, na kwa wale wanaopenda kubeti labda hii huwa wanaita GG. Yaani huu mchezo una uhakika wa kutoa GG kwa sababu ni timu ambazo zote zinafunguka kirahisi sana.
GG.
Ingawa kidogo Monaco wao wanapocheza ugenini wanacheza kwa nidhamu kubwa, wakiwa wanajilinda sana, lakini wakiwa wanakwenda kushambulia kwa nidhamu. Lakini wote huwa nawaona kwenye kushambulia wako vizuri zaidi, lakini kwenye kujilinda kidogo wana matatizo.
Okay.
Kila mmoja hapa ana matatizo yake. Borussia Dortmund wana matatizo na Monaco nao wana matatizo yao.
Okay.
Kwa hiyo ni mechi ambayo sitashangaa ikizalisha magoli mengi, kwa sababu wote wanaweza kuwa wanafunga sana, kila mmoja anamfunga mwenzake sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo ingawa ni mechi nzuri sana ya kuiangalia.
Juve kuitazama.
Naam, naam.
Juventus na Barcelona?
Hiyo ni mechi ngumu sana. Juventus na Barcelona ni mechi ngumu, ingawa ninajua watu wengi wanaweza kuwa wanaipa ushindi Barcelona, lakini sitashangaa ikiisha kwa sare pia, kwa sababu ninaamini kabisa Barcelona hawatakwenda kufunguka kirahisi sana wanapokwenda Juventus. Watakachokwenda kukifanya Barcelona ni kukaa zaidi na mpira, kwa sababu wao falsafa yao ya tiki-taka, falsafa ya tiki-taka huwa inaamini kwamba njia bora ya kujilinda ni wewe kukaa na mpira, kwa sababu unapunguza nafasi ya mpinzani wako kutengeneza mashambulizi upande wako wewe kwenda wewe kushambulia, kwa sababu unapokaa na mpira ndio unakuwa na uwezo wa kupanga mpira uchezweje, uchezwe wapi na kufanya mashambulizi. Kwa hiyo Barcelona wanapokwenda leo hawaendi wakiidharau Juve, kwa sababu wanafahamu muziki wa Juve jinsi ulivyo, lakini pia wanafahamu wanakwenda kukutana na mwalimu wa aina gani. Wanakwenda kukutana na Massimiliano Allegri ambaye bila shaka ni mtu ambaye anategemea zaidi vipaji vya wachezaji wake na uwezo wao wa kukaa na mpira na kushambulia.
Okay.
Sasa unakwenda kukutana na Gonzalo Higuain ambaye yuko katika eneo la ushambuliaji, hategemei kupata nafasi nyingi, lakini nafasi tatu nne anazozipata lazima akudhuru. Unakwenda kukutana na Juan Cuadrado ambaye anacheza upande wa kulia, ana spidi kubwa, ni mzuri kwenye kufanya counter attack, lakini pia ni mzuri kuchukua mpira na kupunguza nafasi kwa kukimbia zaidi, kufanya dribbling. Ni mzuri sana Juan Cuadrado, na amekuwa akionekana akiokoa sana Juventus kwenye michuano ya Serie A kule. Kwa hiyo wanapokwenda kucheza leo hii wanajua kabisa wanakwenda kucheza na kina nani. Eneo la katikati wanaenda kukutana na Sami Khedira ambaye anawafahamu vizuri, alishachezea Real Madrid. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwa kiasi fulani ambayo huwezi ukaitabiri matokeo yake ya moja kwa moja.
Haya, ni mechi ngumu kwa kiasi fulani ambayo ni ngumu kuitabiri matokeo yake moja kwa moja. Mwenzangu Imani Kevin Mbaga ambaye tuko naye katika dawati la uchambuzi ndani ya Kabumbu TZ. Hivi sasa naweza nikaungana na mwenzangu ambaye namuona vidole vyake vinacheza kweli, vinatumia muda mrefu kuzungumza na kompyuta. Rai Viane.
Niaje? Mambo vipi?
Hiyo mtata sana Mbaga.
Mtata.
Wewe jana ulikuwa wapi sasa?
Asiwajua mambo ya hapa na pale kuhakikisha nilikuwa kidogo nimemtembelea Mwakembe na Roma.
Ilikuwa okay.
Kuangalia nini ambacho kinajiri.
I say, nafikiri Tanzania ilisimama kidogo jana kidogo kwenye
Ah, bila shaka, bila shaka.
Ndio hivyo sasa hivi
Ndio stories zinazo trend yani.
ndio stories zinazochukua nafasi hivi sasa. Tuachane na huko bana, twende moja kwa moja.
Kwenye tetesi ulikuwa unamsema Juan Cuadrado.
Yeah.
Ni mchezaji wa Chelsea mpaka sasa hivi.
Ndio.
Sasa Juve wanataka kumchukua moja kwa moja. Wameweka pound milioni 21 kwenye yeah,
Juan Cuadrado.
Yeah, Juan Cuadrado ni mmoja kati ya wachezaji mzuri sana.
Juan Cuadrado. Ili yeah, mchezaji mzuri sana. Sijui kwa nini kwa bahati mbaya alishindwa kufanya vizuri sana na Chelsea.
Aliflop England. Nafikiri England ni sehemu ambayo wachezaji wengi wanaokuja kutoka nje ya pale ni wengi sana. Msimu wa kwanza unawapa shida mno na wanahitaji kupick kwenye msimu inayofuata.
Kwa hiyo Juve wanamtaka sasa moja kwa moja, na nafikiri chance ya kubaki kule ni kubwa zaidi.
Okay.
Nafikiri hata mwenyewe atachagua kubaki kule.
Atachagua kubaki kule. Nani Aubameyang, mchezaji
Fundi
Pierre-Emerick
bora
au Aubameyang.
Aubameyang.
Pierre nani Aubameyang ni mchezaji bora wa Afrika,
Namkubali sana jamaa huyo.
Ndio.
lakini vile amefanya vizuri sana katika ligi ya Bundesliga na timu yake ya Borussia Dortmund.
Kwenye Bundesliga. Borussia Dortmund.
Real Madrid wanataka kumchukua.
Yeah. Ah, wanamtaka kweli. Ah, jamaa
Wanamtaka.
Wakati fulani hata mzee Wenger pia alikuwa anamhitaji.
wanamuota. Ah, ya sasa mzee Wenger pale asingeweza kumlipa.
Cristiano Ronaldo ameshafikisha miaka 32 na unaweza ukaona sasa hivi ule moto wake ni kama vile unashuka.
Yeah. Unapungua, unazidi kupungua.
Kwa hiyo wanahitaji mtu ambaye, lakini wakati huo huo wanamtaka Romelu Lukaku. Real Madrid tena hao wanamtaka Romelu Lukaku.
Sasa hawa jamaa na Eden Hazard bado pia na wenyewe wanamzungumzia.
Kwa hiyo wanataka kutengeneza nafikiri safu ya ushambuliaji mpya ili wanahitaji.
Ah, unajua sipati picha.
Huyo ni Zinedine Zidane.
Yaani
Na Real Madrid.
Ila ana asilimia gani kwenye kibarua chake?
sipati picha.
Ni kama naona kama kina
Bado ana nafasi.
Bado nafikiri unajua yeye ni rafiki mkubwa sana
Bado ana nafasi.
wa Florentino.
wa nani pale, Florentino Perez.
Okay.
Kwa hiyo alafu na sioni kama wana pressure kubwa sana kwa sababu ni kama wanaipoteza Barcelona.
Muda unatuka baraini.
Yeah. Na huyu Alex Oxlade-Chamberlain
Yeah.
Wa Arsenal.
wa Arsenal, Liverpool na wenyewe wanamnyemelea tena kwa mara nyingine baada ya kumkosa msimu uliopita, lakini kwa matokeo ambayo yanaendelea sasa hivi.
Ah, okay. Okay.
Jana amepigwa tatu.
Yeah.
Amepigwa tatu Arsenal na Crystal Palace usiku.
Arsenal mpigwa tatu na Crystal Palace, yes.
Tumesahau kuizungumza.
Inaongeza pressure kubwa sana sasa hivi. Mashabiki sasa hivi wanashangilia matokeo sasa kwamba ni bora aendelee kuharibu ili tupate sababu nyingine zaidi ya kuendelea kumpressure huyu mzee
Tufungwe Wenger aondoke. Sasa
Moja kati ya vitu ambavyo
aondoke.
haisaidii hiyo.
huwa siamini sana kama matokeo yatamuondoa mzee Wenger. Yaani siamini sana kwa sababu nikimwangalia mimi nikimwangalia Stan Kroenke, yani Stan Kroenke amestarehe yani, hasemi chochote, hafanyi chochote.
Sasa hivi hali ni mbaya ndugu yangu.
Na mkataba ule ingekuwa ni timu nyingine, ule mkataba ungekuwa umeshaondolewa zamani.
Na ndio mwenye timu.
Na ndio mwenye timu.
Haya.
Na nafikiri itakuwa mbaya zaidi kama wataendelea kumwacha kwa sababu bounce back itachelewa vile vile. Kwa maana hiyo wataendelea kukaa katika kustruggle na kustruggle.
Majonzi.
Unajua wanachoamini, wanaamini kwamba wanataka wafanye usafi, wasajili wachezaji wapya ambao watakuja kuirejesha.
Yeah. Kwani kuna tatizo gani kwa wachezaji waliopo?
Of course huo ni mjadala mwingine.
Ukiangalia tu.
Of course wachezaji, hata mimi wachezaji wale waliopo
Au wana mabadiliko?
Bado hawana quality ya Arsenal, kuchezea Arsenal.
hawana quality, hawana quality, hawana quality. Hivi Alex Oxlade-Chamberlain unaweza kumlinganisha na mchezaji gani katika kile kizazi kilichocheza mechi 49 bila kufungwa? Unaweza ukamlinganisha na nani?
Edu.
Edu mwenyewe ukimleta pale sasa hivi anakuja kuingia kwenye kikosi moja kwa moja licha ya kwamba wakati alikuwa bench. Utafananisha na Fred Hubert.
Mark Overmars.
Ni average players.
Wengi wako pale.
Wengi ni average players.
Haya bana.
Arsenal inahitaji mabadiliko. Kwenye kachumbari leo tumeona tuwaweke mashabiki wa Simba kwa jinsi ambavyo
Okay. Baada ya
Jana ile Mwanza.
acha jana wamekuwa, yani kwa msimu huu wamekuwa, nafikiri hakuna mashabiki ambao wamewafikia kwa jinsi ambavyo wanaisupport timu yao.
ushindi.
Angalia jinsi inavyopokelewa mikoani. Sasa na jana wamefanya kitu kama kile baada ya timu yao kufanya comeback ya kufa mtu.
Na niliona bana, yani kuna kitu ambacho Simba wanacho vilabu vingine vinabidi kujifunza, hasa mashabiki.
Umeona? Mpaka dakika 80. Yeah. Yeah.
Walikuwa wamefungwa lakini bado wanaishabikia timu yao kwa nguvu.
Bado. Yeah.
Imefungwa mabao mawili lakini bado unaona wanaendelea kuishabikia
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kachumbari leo saluti kwa mashabiki wao.
Simba Sports Club. Haya bana.
Pamoja sana.
Ni Rahim Viane anawapa saluti mashabiki wa Simba. Mimi nawapa saluti bana mashabiki wa Mafundi FC. Jana mmenipa nguvu kweli huko Tarime Mara Tanzania baada ya kuibuka na ushindi. Hongereni sana.